Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Yes, it's another time, it's another beautiful day. Tunakuletea zile habari ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. As we know kwamba hivi sasa kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Huyu mtoto bwana ameweza kuzaliwa na maajabu yake ambayo yuko nayo, ambayo yamefanya ana trend kwenye mitandao ya kijamii takriban wiki moja na zaidi. Ni yeye mtoto, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa ishu kubwa ambayo watu wengi walikuwa hawajui ambayo hivi sasa ina trend ni baada ya Zuchu kutoka hadharani na kusema kwamba kumbe kabla hajajifungua alimuomba Diamond Platnumz kwamba awapigie ndugu zake, kwa maana ya mamake Diamond pamoja na Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz. Alimuomba kwamba awapigie waweze kumaliza ugomvi wao kabla hajajifungua, ili mtoto anapokuja duniani anakuta wale watu wanaelewana. Kwao kabla hajajifungua alimwambia maneno hayo Diamond Platnumz, lakini Diamond akafanya mbinu zote, akampigia mamake simu akamwelezea kwamba issue iko hivi kwa sababu Diamond ni mtoto ambaye anapendwa na Mama Dangote, lakini watu wanajiuliza kwa nini kama Diamond ni mtoto ambaye anapendwa na Mama Dangote, lakini mbona ameonekana kumchukia Zuchu ambaye ndio mpenzi wa Diamond. So Mama Dangote ametafsiriwa kama mwanamke fulani ambaye ana roho mbaya sana. So baada ya Diamond kumpigia simu mama yake akamwambia kwamba mama, inabidi umsamehe tu huyu mkamwana wako bwana ajifungue salama, kwa sababu hapa anaenda kujifungua, kwa hiyo inatakiwa nimwambie kwamba umemsamehe kabla hajaanza kusukuma, kwa sababu inaweza ikamwathiri, ikamsababishia matatizo, pengine akashindwa kujifungua. So Mama Dangote kwa sababu anamkubali Diamond aliamua kukubali kwamba okay, amwambie mimi nimemsamehe. So Diamond Platnumz akainua simu akampigia mdogo wake tena Esma Platnumz. Esma huyu hakupokea simu kabisa, hakupokea simu. So Diamond akamwambia Zuchu okay, mama amekubali. Basi haikuchukua muda Zuchu akajifungua. So Zuchu alipomaliza kujifungua, akili yake kubwa sio mtoto wala sio kujifungua, akili yake kubwa ipo kwa hawa ndugu zake Diamond Platnumz. Unajua siku zote bwana, ukishamzalia mtu manake tayari umeingia kwenye familia yake. So ukiingia kwenye familia ambayo hupendwi kidogo inakupa stress kwamba nitaweza kuishi vipi sehemu ambayo sipendwi, hata kama una pesa za kujimudu, lakini of course ukishazaa ama ukishamzalia mwanaume automatically ni mnakuwa mmechanganya damu, yani damu yako imeenda huku afu damu yao pia imekuja huku. So kitu kizuri kukaa hakuna maelewano. So Zuchu alivyomaliza kujifungua ye mwenyewe akampigia simu Esma Platnumz ambaye ndo wifi yake, akamwambia mimi wifi nimekupigia simu, so mimi nataka tumalize tofauti zetu. Nimemwambia kakako akupigie kabla sijajifungua, akakupigia lakini hujapokea simu. So me this time around mimi nataka tusameheane, yani mimi nataka unisamehe au mnisamehe tu familia yenu kwa ujumla, kwa sababu mimi na feel like niko najisikia vibaya kuona sasa nimezaa mtoto kwenye familia yenu, alafu huyu mtoto ndo anatuunganisha sisi, tunakuwa kama kitu kimoja, lakini ninyi bado mna chuki ndani yenu. So mi naomba mnisamehe. So baada ya Zuchu kuwa ameomba msamaha, haikuwa rahisi kiukweli, haikuwa rahisi mpaka siku ya juzi wametoka hospitali na Diamond Platnumz wakaelekea nyumbani. Kiukweli hali ilionekana si shwari lakini kwa Mama Dangote yeye amesamehe, ameachilia kwa sababu yeye ni mzazi, na mzazi siku zote lazima atumie busara, kwa sababu yeye Huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz, sio wa Zuchu, na Zuchu hawezi kwenda naye kwa Khadija Kopa kwa sababu huyo mtoto atabaki kwa Diamond Platnumz, na atakaobaki nao basi ni huyo mama yake ambaye mara nyingi ndo anakaa na wajukuu zake. So Esma Platnumz ilikuwa ngumu sana. Huyu mwanadada huyu anasemekana na dharau sana yani. Esma Platnumz ni mwanamke fulani ambaye anadharau, na kutokana na ugomvi ambao ulikuwepo kati ya yeye na Zuchu haikuwa rahisi sana kumsamehe, kitu ambacho kilimkosti Diamond Platnumz kutumia gharama kubwa sana kumbembeleza mdogo wake kwamba okay, msamehe wifi yako mambo yaishe. So hiyo ndo habari ambayo watu wengi walikuwa hawajui, lakini ukweli ni kwamba Zuchu mpaka sasa hivi kashasamehewa na Mama Dangote, lakini Esma Platnumz kwa upande wake bado. Na ikumbukwe tu kwamba yeye kwenye mitandao ya kijamii hajaposti popote kuhusu mtoto wala kuhusu chochote kinahusiana na mtoto. So that means kwamba Esma ni mwanamke fulani ambaye ana roho kama ya mama yake. Hajaachilia bado. Hiyo ndiyo habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. But nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata kila update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.